Unapoambiwa punguza unene wako ili ubebe mimba, haina maana kwamba wanakuonea wivu kwa sababu wewe ni mnene au wanataka uwe mwembamba kama wao, ili hali wewe hautaki kuwa mwembamba. Hivyo hivi, unapokuwepo mnene na unahitaji kubeba mimba, haitowezekana kwa sababu unapokuwepo mnene huwa kuna changamoto ya hormone balance. Kama una changamoto ya hormone balance, ina maana hedhi yako haitokaa kama inavyotakiwa. Kama hedhi yako haitokaa kama inavyotakiwa, basi kutakuwa na changamoto hiyo. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa wa kutokupevusha mayai. Kama hautopevusha mayai, ni ngumu sana wewe kubeba mimba. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na mwili kiasi ili uweze kubeba mimba. Lakini pia ukiwa mnene sana, ikitokea ukabeba mimba, kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata kisukari kipindi cha mimba. Ndio maana wanakuambia punguza huo unene ili uweze kubeba mimba. Lakini pia ukiwa mnene na ukiwa na mimba, kuna uwezekano mkubwa wa mimba kuharibika. Ndio maana wanaokushauri punguza mwili ama punguza uzito wako ili uweze kubeba mimba na ujifungue vizuri, sio kiasi kwamba wanakuonea wivu, ila wanakutakia mema wewe pamoja na kizazi chako.